Na kwa kuwa siku mbili hizi naweza nikasafiri, naweza nikaenda Dubai kidogo kwenye masuala yangu ya kazi. Sasa itakuwa ni vizuri labda wewe ukisema labda ukae kwenye hiki kiti changu.
Kweli kweli?
Hey, mimi nimekupenda na nataka tutengeneze maisha. Na sasa kabla ya yote kwanza andika kwanza hapa namba yako kwanza, mambo yasiwe mengi.
Jamani, jamani tusome jamani, jamani tusome jamani.
Wenye hapa vipi tena? Kwenye yani sijaelewa kwenye ofisi yangu nini kinafanyika hiki? Wewe nani?
Mimi mfanya kazi mpya.
Kwenye ofisi yangu juu unakaa unasema mfanya kazi mpya?
Eh, niko naongea na bosi.
Wewe ubosi unaanza lini? Kutoka kwenye kufagia, kufanya usafi wa ofisi, kupata ufuta wa ofisi. Umekuwa bosi sasa hivi? Yaani wewe ndio bosi, bosi una ofisi ipi?
Amenipokea akaniambia yeye ni bosi.
Bosi ndio umepita jana wewe?
Eh.
Hapa natoka kujaza details zako kwa ajili ya mshahara mwisho wa mwezi. Kwa upumbavu unaotuonyesha hapa ndani ya ofisi, unategemea mimi naweza kukupa ajira tena?
Mimi ndo nimeingia hapa kaniambia yeye ndo bosi.
Wewe ndio bosi wako. Yaani njoo kutoka kwenye ufanyakazi wa kufuta ofisi, kusafisha, kufanya usafi, na kwa yangu naweza kuvalisha. Eh? Njoo. Njoo nitafuta.
Kwa hiyo sio bosi.
Wewe dada, hebu kuwa na adabu. Yaani kwanza hizi ni hapa ninapotoka sasa hizi nilikuwa nimekuingiza kwenye mfumo kwa ajili ya mshahara wa mwisho wa mwezi, mwezi ujao. Umeelewa? Kwa upumbavu uliofanya hapa, mnakuja kwenye mapenzi, maana wewe ofisi huku ukikaa wewe unanipotezea muda pia. Hebu ondoka. Kwanza leo huna kazi. Na wewe kwanza huna kazi, ongoza nini na kinyago mwenzako mkafanya kazi.
Kwa hiyo mimi nakweje?
Toka toka mna usia.
Twende ukanipe kazi.
Azungumza nini huko?
Yaani umesababisha mimi ndo naanza kazi nimefukuzwa.
Kwanza kesho sitaki kuona hapo ofisini.
Twende utaenda kunipa kazi.
Sawa?
Sasa mimi nakupa kazi gani wakati
Utajua twende. Twende utajua kwa.
Eh, mbona ukapeane kazi huko?